Ukikitumia kileta baraka haukitumii. Unaweza kuwa mtu wa kusaidia watu kuosha manguo. Iko kwa Biblia. Hilo tendo la kusaidia inasababisha mtu aseme, nimesikia yale mambo umefanya, kwa hivyo njoo. Cornelius alikuwa mkarimu na alikuwa hajaokoka. Alikuwa ni askari wa Kiroma, Mroma, hajaokoka, but alikuwa mkarimu ya kwamba alikuwa anasaidia watu wakiwa na njaa. Halafu watu wakienda kujenga makanisa alikuwa anawasaidia kujenga. Hiyo ukarimu yake na vile alivyokuwa akiombea watu ingawa hajui Mungu ilisababisha Mungu atumane kutoka mbinguni, akamwambia Petro, enda kwake aokoke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Matendo mazuri yanayotokana na Roho Mtakatifu itasababisha ujulikane. Tumeteseka sana, hatujulikani. MCA wa kwenu, ingawa ulimpigia kura lakini hakujui. MP hakujui. Mzee wa nyumba kumi hakujui. Haujulikani popote kwa jambo lolote. Na kama utajulikana, utakuja kujulikana na shida ama na ugonjwa. Hiyo si haki yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa katika maisha yako atasababisha ujulikane na watu ambao hawajui. Watu watakuwa wakisema kuna kijana anaitwa Ngogoyo mwimbaji. Utaitwa kwa crusade, kwa makanisa mingi, ibada nyingi, mahali kwingi in a day. Bwana Yesu asifiwe. Maana unafanya katika Roho Mtakatifu, lakini ukiimba peke yako utatuchokesha sana. Tutachoka, tushindwe na kuomba na hakuna kitu tutapata, because ni sisi tumeimba katika nyama. But wakati ule Roho Mtakatifu anatuongoza, jameni, Bwana Yesu apewe sifa. Nimewaambia mara kadha, nikawaambia kwamba nilikuwa mtu wa praise and worship, na mimi nikiimbisha kwa crusade watu kwa vilabu kwa wiki mzima ama mwezi walikuwa wanaimba nyimbo zile nilikuwa nikiimba. Unajua, because unapoimba hauimbi kwa mwili, unaimba kwa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaweza kuwa na kipawa kidogo, anaweza kuwa na jambo ndogo, likiingia nguvu za Mungu ndani, jamani, hiyo ni kitu kikubwa sana. Haleluya. Haleluya. Unaona, nikipita pale kwa duka ya mama naweza kuiita kaduka, kakiwa hakana Mungu, hata ikiwa kubwa aje, kama haina Mungu nitaiita kaduka. But naweza pita pale pawe na mchele na sukari na chumvi peke yake, kukiwa na nguvu za Mungu itakuwa supermarket. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wataletwa kwako na Roho Mtakatifu, maana uko na ushirika, uko na uhusiano na yeye. Mnajua Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni Mungu na Roho Mtakatifu ni mtu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Usipofanya urafiki na Baba Boro, kwa Baba Boro hautawahi kunywa chai. Mtaabudu na Baba Boro hapa na mwabudu yeye miaka 10, lakini kiti ya kwake hautawahi kalia, maana Baba Boro si rafiki yako. Uhusiano wako na yeye ni wakati mnaabudu.
Nguvu, ni mtu. Na tutaendelea kujifundisha mpaka ufike mahali uone ya kwamba anakwasikanga. Unaweza kumkwaza, unaweza ongea kitu akwasike, anakasirikanga. Pia anaweza kukuacha. Yeye ni mtu. Vile tunakosananga unasema, enda kivyako na mimi niende kivyangu. Hata Roho Mtakatifu anarushanga mikono. Na Bible inasema walimkwaza Roho Mtakatifu, basi akawaacha. Na alipowaacha wakaangamizwa na maadui zao. Roho Mtakatifu ni mtu. Nataka tumu-identify as a man. Na hizi baraka ako nazo akiwa pamoja na wewe, because yeye mwenyewe ako famous, anajulikana. Kwa hivyo akitembea akiwa ndani yako unajulikana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ni yeye anasababisha watu wawe waumini. Yeye ndiye anafanyanga mioyo ya watu kazi until you become a believer. Because kuna watu wako kanisani, they are not believers. Hawaamini katika Yesu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na uko hapa ndio kwa sababu ulifundishwa kwenda kanisani tangia utotoni mwako. Miguu yako ilitrainiwa kwenda kwa kanisa. Haukuji kwa kanisa kwa sababu wewe ni wa Mungu. Unakuja kwa kanisa maana miguu yako Jumapili haiwezi enda pengine, lazima iende kanisani, lakini wewe si wa Mungu. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Ni miguu yako iko trained kwenda kanisani, haiwezi kwenda kwingine. Miguu yako kukiwa na ibada haiwezi enda kwa mpira, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye ndiye anageuza mioyo ya watu, anaigeuza, anaibadilisha mpaka inapokea uzima wa milele. Maana uzima wa milele unaupokea ukiwa duniani, hautapokea mbinguni. Mnanisikiliza? Bwana Yesu atukuzwe. Kama hauna uzima wa milele hapa duniani, hata mbinguni ukiingia hautapewa. Na Yesu akasema, this is eternal life. Huu ndio uzima wa milele, kumjua Mungu Baba na yule ambaye alimtuma. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia katika kuamini. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuamini katika Mungu, na hatuwezi kuamini katika Yesu, na hatuwezi kuamini katika nguvu za Mungu bila Roho Mtakatifu. Ndio sababu Mungu ako so close to us, but mambo haifanyiki. Mnanisikiliza? Bwana Yesu apewe sifa. Si mara moja tumeita Mungu tukasikia amekuja. Hata si mara moja tumesifu tukasikia Mungu yuko, lakini hakuna kitu kinafanyika. Sasa unashangaa, sasa Mungu ulikuwa umekuja kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu tukimruhusu, pia tumefundishwa asubuhi, tukimruhusu, maana ile kitu anatafuta ni hii, give me permission. Unajua nampenda Mungu, avunjangi milango. Anasema nasimama hapo kwa mlango na ninabisha, na yeyote atakayesikia sauti yangu anifungulie, nitaingia nikule na yeye, naye akule pamoja na mimi. Yaani Mungu hata akikupenda aje, hatavunja mlango wa kwako. Yeye ni mungwana. Ukisema anyeshewe nje, anasema haidhuru maitha ouguo wauga guikare oro ũguo, reke njurĩrwo nja. Ananyeshewa hapo nje. Yeye ni muungwana. Tukimruhusu afanye kazi ndani yetu, atatusaidia katika Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Warumi 8 10 na 11. Anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unataka uzima wa milele, kama unataka kuingia mbinguni, lazima utaruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Maana huyu Roho ndiye alifufua Yesu na ndiye ataenda kufufua watu siku ya mwisho. Kwa hivyo ukiwa uko na Roho Mtakatifu, dhambi ndani yako inakufa. Haleluya. Haleluya. Dhambi ndani yangu inafaa kufa na dhambi ndani yangu inafaa kukufa. Alafu dhambi ikishakufa, tunaishi sasa katika Roho. Na huyo Roho akikaa ndani yetu, siku ile ambayo Yesu atakuja, kama utakuwa umekufa, utabadilishwa, utatoka kwa kaburi, ufanane na Yesu na uende mbinguni. Kama utakuwa hai, hii mwili itabadilishwa, upokee mwili mwingine mpya, uende mbinguni, kama Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo si rahisi mtu ambaye hana Roho Mtakatifu aingie mbinguni. Lazima mamalizi ukubali Roho Mtakatifu akae ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Hautaingia mbinguni maana huu mwili utakataa kubadilishwa. Unajua mwili wako kama umeshinda roho, ila kufufuka utafufuka, utafufuka katika mwili, hautafufuka katika roho wa Mungu. Ila mambo ulifanya sana itatokelezea. Kwa hivyo Apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wako na ng'ombe wanapiganga ng'ombe hapa hivi na kitu moto, kimuhuri inachomwa, inatoa alama. Wamama nao vijiko wanakata, wanaweka alama yao. Hata wakiunganisha vijiko wa mama 40 na masahani, kuchukua hiyo sahani si ngumu. Hii ni ya mama huyu, hii ni ya huyu, hii ni ya huu, hii kijiko ni ya huku, hii ni ya kule, maana iko na alama yake. Kwa hivyo kama unataka kwenda mbinguni, shetani na Mungu akikuja hapa, waanze kuchukua kila mtu wake, kila mtu katikati ya Mungu na shetani, kila mtu ataangalia alama yake. Angalia Abrahamu, shetani aseme ako na alama yangu, wewe kuja kwa hiki kikapu. Kule kwingine ako na alama yangu, wewe kuja pande hii. Na yule mwingine ako na alama yangu, wewe kuja hapa. Kwa hivyo unafaa kuwa unajiuliza uko na alama gani wewe? Mama Ida. Wewe una bear which mark? Uko na muhuri gani? Maana walio na muhuri ya Mungu mambo yao, tabia zao ni tofauti. Na Paul akasema, na basi na wote wanaolitaja jina la Bwana wajitenge na uovu. Wale ambao wamewekwa alama na Mungu, wale walio na alama ya Mungu wajitenge na uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ephesians 1:13. Ukiwa na Roho Mtakatifu, wewe uko na alama ya Mungu katika maisha yako. Wewe ni wa Mungu. Majaribu yatakuja ndiyo, vita vitainuka ndiyo, lakini wewe ni wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na Roho Mtakatifu atakuwa anakukumbusha wewe ni wa Mungu. Wakati ule mambo yametokelezea, atakwambia wewe ni wa Mungu. Usiingie kwa hizo vituko. Ephesians 1:13 anasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Tumewekwa muhuri kupitia kwa Roho wa ahadi. Kwa hivyo huyo Roho ako ndani yangu, pia ndiye amebeba ahadi za Mungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amebeba zile ahadi za Bwana. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na Roho Mtakatifu. Ni vizuri tujazwe na Roho Mtakatifu, maana pia ahadi za Mungu yeye mwenyewe ndiye atakuwa anatimiza katika maisha yako. Ukisoma Isaya 34:16 inasema, angalieni mambo haya yameandikwa kwa kitabu cha Mungu na hakuna kitu ambacho hakitatimia, kwa sababu Roho Mtakatifu anafuata kila neno la Mungu na kuhakikisha limetimia kikamilifu. Roho Mtakatifu anatimiza kila ahadi. Kama alikuahidi utaendesha gari, kama Mungu alikuambia utaendesha nyumba ama utakuwa na nyumba ya ghorofa, and you bear the mark of God, I tell you, hautakufa. Masaitani ya kwenu ikuja kukuua, masaitani ya kijiji yaunganishe mikono, lakini kama uko na ahadi ya Bwana na Roho Mtakatifu ako ndani yako, hautakufa bila hiyo jambo kutimia. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo ni heri kuwa na Roho Mtakatifu, ni heri kujazwa na Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye alama ya Mungu katika maisha yangu. Mapepo yatakuja na hekima, mapepo yatafanya mambo ya ujuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua vita zetu zinaanza mapema, na Roho Mtakatifu anafunua mambo mengine. Nimekuwa nikisikiliza kasichana kangu au saa zingine kakiongea, kanaongea, kanamaliza, Ninajua niko na vita ya kupigana. Unajua unafikiria katoto ni kuota tu kameota. Mwingine jana akaniambia, unajua niliota ndoto. Aje ilikuwa hivi. Nikamwambia, si basi mtoto wako aliingia kwa vita? Akaniambia, maana tangu wakati huo nimeota mwezi wa 5 ameanza kucollapse. Anaangukanga na hainuki. Na nikasichana kadogo. Nikamwambia hii ni vita ya hatima. Baadaye akaona katoto kake kametolewa nguo zile nzuri, kamevalishwa matambara. Akanipigia simu akaniuliza, pastor, nakuuliza kuona mtoto wangu ametolewa nguo akavalishwa nguo zimeraruka inamaanisha nini? Nikamwambia hiyo ni vita ya hatima. Maandiko yanasema matendo mazuri ya wenye haki ndio mavazi ya kitani nzuri. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyu mtoto na ako na 3 years bado hajafikisha, anabadilishiwa nguo, anabadilishiwa matendo, apewe matendo mengine. Halo? Halo?